Wanawake popote walipo wajione kwamba wao ni viongozi. Kwanza ni viongozi wa familia. Nyumba ambayo haina mwanamke hata utakuta maendeleo haina, maendeleo yanalegalega. Kwa hiyo popote walipo wanawake wajione kwamba wao ni viongozi, na uongozi usiishie tu nyumbani, waende kwenye taifa, waende pia katika, nikisema region kwa maana ya jumuiya, wawe viongozi wa familia, viongozi wa taifa, lakini waende pia kwenye uongozi wa jumuiya. Kwa hiyo popote walipo wamama wajiinue, na sisi wanaume tuko tayari kuwainua, lakini wenyewe pia wajitokeze katika kujitokeza na kukua mbele katika kuonyesha uwezo wao katika uongozi. Lakini wanaume pia tuwape nafasi, kwa sababu katika sehemu zote ambazo nimewahi kufanya kazi, mimi ni mhandisi. Wanawake wahandisi wanafanya kazi nzuri sana, hawana longolongo, hawana ubabaishaji, hawana uchakachuaji. Hivyo hivyo katika uongozi, wanawake ukiwapa uongozi hawana longolongo, wataongoza kwa msingi wa sheria, hawana kona kona nyingi sana. Kwa hiyo tukiwa na wanawake wengi viongozi, nchi lazima zitaendelea.
We have a commitment in saying what we are doing and making it loud so that we all get to know what's happening, but it's also putting the money where it's really, really needed. And we don't want just money that you put once and then we don't hear of you again. Adequate resources that are sustainable, that are multi-year is what is really needed, because the change that we are talking about is a change that has taken years to have that problem. So we need again to invest and invest over a period of time.
The main challenges that we have is the lack of policies and legislature that will compel political parties to make sure that there is a quota for women in terms of political participation. We do have, for example, in the East African Community legislature which says there should be affirmative action, but we see that things are good on paper, but implementation is a challenge. The other issue is the lack of support for women who are vying for political field. We need to train and build capacity of these women so that they manage to get into the political playing field.
Hatukuwahi hata siku moja au katika historia hasa Tanzania hatujawahi kuona mwanamke kiongozi hasa kwa nafasi ya juu kama rais. Naamini matendo au vitu ambavyo atavitenda Mheshimiwa Rais ndivyo vitakavyotengeneza mazingira mazuri zaidi kwa wanawake walioko nchini Tanzania na hata nje ya Tanzania, ili kuweza kuwavutia zaidi na kuonyesha kwamba wanawake wakipewa nafasi wanaweza.
Kumekuwepo na masuala mengine ambayo ni uoga wa kudhubutu. Wanawake wameshajengewa dhana fulani kwamba kwa sababu ni ngazi kubwa, haruhusiwi mwanamke anaruhusiwa kugombea zile ndogo ndogo ambayo bado hatakuwa na maamuzi yoyote. Kwa hiyo changamoto nyingine ambayo imekuwa ikitukumba sisi wamama, kuna masuala mengi ya rushwa ya ngono. Kwa sababu ukiangalia unapotaka kwenda kugombea nafasi kama hiyo kubwa, unaokutana ni wababa ambaye ni kuna sijui wapo katika ngazi mbalimbali.